Tutahangaika na chama, tutahangaika na chama hata ukiwa namba 2 hata 3, kwa sababu sasa hivi ni lazima kwanza mteuliwe watatu, si ndio? Katika uteuzi huo kundi mwanamke asikosekane kabisa. Tunawekeana ultimatum hapa, mwanamke asikosekane. Na mimi nawahakikishia tutagangamana na chama na tumeshaongea na namba 2, namba 3, mbunge mwanamke ambaye aliteuliwa na amepata kura namba 2, namba 3 lazima arudi.
Hatuogopi wanaume,
CCM oye! Na Kunde nimemwona naimba wimbo huo huo. Na si kwamba tunawaogopa, tunafikiri wanaume wanatutesa, hapana. Kwa sababu tunajua katika nchi yoyote ikiwemo Tanzania, wanaume na wanawake wana complement each other katika kuleta maendeleo. Na mwanamke ana extra miles za zile qualification za mwanamke kama mwanamke, qualities tuseme za mwanamke. Ni mama, ni mlezi, ni msikilizaji, ni mvumilivu, si ndio? Kwa hiyo anaweza akaenda extra miles katika kuongoza kuliko wababa. Lakini tunapenda wanaume wawepo kwa sababu tunataka tuwe wote pamoja. Na tunachotaka sasa hivi at least basi half half ndio 50-50. Tanzania tumefikia hatua sasa ya kufikia 50-50. Tuanze na wanawake kwenda kwenye majimbo, tuendelee nao, tuwa encourage wengi as much as possible, na wakuwa encourage ninyi ambao already mko kwenye majimbo. Leo hatutaulizana nani anaenda kwenye jimbo kwa sababu bado mnajipanga. Mama Salma, I know you can make it. Tulia, I know you can make it. Subira, you can make it. Munde hayupo, she can make it. Mama waziri wa elimu, you can make it. Nani mwingine yuko hapa? Mama Muhita yuko pale. Alisha make it na uendelee. Angeline Mabula, you are there. Jana nilisikia unazungumzia wanaomendea, achana na hao, mimi nitakuja Mwanza. Kazi uliyofanya mama tumeiona na taarifa zenu zote tunazo. Kwa hiyo kule mama Kangoe, Mary Kangoe, you can make it. Au sio Mary Kangoe? Kemirembe, you can make it. Si ndio? Kama Wenje aliweza kuchukua jimbo la Mwanza mjini, Wenje, my student at Butimba, Wenje. Why not you can? Lakini sisemi uende kumwambia Mabula Kwa mama Kabaka. Lakini ninachosema jamani, tafuteni majimbo. Tafuteni majimbo, wenye majimbo endeleeni. Message niliyowaambia ni ya uhakika. Number 2, number 3, mwanamke lazima atachukuliwa. Kundi amesha nod, kwa hiyo imeshapita. CCM oye! Lakini la mwisho naomba kwa kweli tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Sisi akina mama tunaitambua, hatuna haja ya kueleza kazi kubwa iliyotukuka ambayo awamu hii ya 5 imetuwekea. Yaani ukifungua TV channel yoyote ile unaona ni mashukurani tu, mashukurani tu, ni mashukurani tu. Vituo vya afya mimi vimeniimpress katika vitu vyote. Vituo vya afya vimeniimpress sana. Vina kila aina ya facilities. Hakuna kituo cha afya ambacho hakina theater ya mwanamke kujifungulia. Hakuna kituo cha afya ambacho hakina masuala ya Huduma zote ambazo zinahitajika muhimu. Of course hiyo ya wanawake ndio kwetu tunaiona muhimu. Kwa hiyo na mambo mengine, maji. I know swala la maji bado ni changamoto. Hili nchi jamani ni likubwa. Hili nchi ni likubwa. Kwanza wengi wenu hamjawahi kufika hata kule North Sirari kule wengine hamjafika. Haya, kusini huku, mashariki, the nchi, the country is so huge. Lakini kwa kweli waziri wa maji amejitahidi sana na watu wake na wizara zote. Mama yangu pale naibu waziri kupitia wizara ya kazi pamoja na wenye ulemavu, jana nimekusikiliza. Watu wenye ulemavu sasa hivi mikopo wanapata, na wengine wanawake wanawakimbilia wasichana kwa sababu sasa wanaweza hata kuoa kwa sababu wana mali. Nilimuona jana mlemavu mpiga debe, wakati naongea nilikuwa naangalia channel nyingine, mlemavu mpiga debe yuko Tabora, anasema ana nyumba, anasema ana viwanja, watoto wanaenda shule, chakula wanakula. Yote hii ni kwa sababu ya uongozi mzuri wa nchi, kwa sababu ya uongozi mzuri wa nchi. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya UWT, kwa kweli tukianza kuzungumza mambo aliyoyafanya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tutakesha. Itoshe tu kusema kwamba wanawake tunamshukuru sana, kwa sababu katika miradi yote mingi ilienda direct kwa wanawake, kama hiyo niliyoitaja ya maji, ya shule na afya, yote direct kwa wanawake. Wanawake wanajifungulia kwenye vitanda vizuri, kwenye sakafu, amini ukipita kwenye sakafu ni nzuri, mazingira mazuri. Sasa Mungu atupe nini? Kama alivyosema katibu mkuu, sisi deni letu ni kuhakikisha huko tunakoenda wanawake wenyewe wa majimbo na wengine, hebu mhubirini kwamba mnataka nini zaidi. Magufuli ni yule wa jana, ni huyu wa leo na ndio wa kesho. Kwa hiyo tumpe kura zake kusudi tuendelee kuneemeka, na huenda tutaona makubwa zaidi. Na tunamuomba aendelee kuwateua wanawake, aendelee kuwateua wanawake katika baraza lake la mawaziri, ikiwezekana hata waziri hawa 30%, mawaziri, naibu mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Najua wakuu wa mikoa labda wengine watakuja kugombea, wakuu wa wilaya watagombea, ni haki yao kila mmoja. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo kwa wanajamii wa Tanzania, lakini kwa kazi ya wanawake ambayo imetukuka. Sisi tumefanya makongamano, wanawake wengi walikuwa wanasema, wanatoa shuhuda zao jinsi sasa hivi hawana shida, hasa masuala ya afya. Lakini tulishukuru bunge kwa kweli, kama nilivyosema mwanzoni, Spika Ndugai, mimi nilipoingia bungeni alikuwa mbunge wa kawaida. Na ni yeye aliniuliza swali la kwanza nilikuwa naibu waziri kuhusu elimu. Nakumbuka ile swali nililosema ndugu zetu waendelee kufanyaje? Ikachekesha bunge zima. Najua huwezi kukumbuka, ni zamani kidogo. Waendelee kukazana Wazanzibari. Ameprove kuwa a good, very good speaker. Mimi najua Kongo wanamsubiri, kipenge kikilia tu watamrudisha tena aweze kuendelea. Tutakuwa naye jioni, kwa hiyo tunaweza kuongea mengi zaidi. Kwa hiyo nawatakia kila la heri. Kama nilivyosema, nia yangu ilikuwa sio kuwachosha, lakini niliona turegister hizi feelings zetu kama UWT kwenu. Mungeenda hata tungepiga simu, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tunakushukuru, tunakupongeza, isinge make sense. Au Mama Jenista, au Mama Zita, au nani? Mama Zita, no, Sita. Endelea bwana, we bado unadai. Waambie watu wa Urambo bado unadai. Bado wamo. After all you are not even 80. Kwa hiyo mimi nimeona ni register hizi feelings zetu mbele yenu. Mtusikie kile kitu ambacho sisi tunatamani kuhusu nyinyi. Muendelee kwenye majimbo, muendelee. Mungu akitujali afya, najua corona hii itakuwa imeshaenda zake, si ndio? Tutaimiss, lakini imeshaenda. Tutaimiss corona. Nitajitahidi kuzunguka mahali popote ambapo kuna mbunge mwanamke anagombea jimbo. Afya ninayo bado ya kutosha. Kwa hiyo nitazunguka.
Nitakuja, nitasema neno pale ambapo sitaweza, labda kutakuwa na tatizo. The same thing na Zanzibar, wale wanaotoka Zanzibar, kama kuna mtu anatoka mama mwenyekiti. Okay. Ah, ndio Sada. Sada nishafika jimboni kwako wakati nilienda Kangamano. Yeah. Kwa hiyo endelea Sada. Actually nilikupongeza sana ulipoingia kwenye jimbo straight from viti maalum.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.